Gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba tetesi zinazidi kukua kwamba Diamond tayari ameachana na Zuchu, na watu wengi wanajaribu kuangalia ni nini hasa chanzo cha Diamond kumwacha Zuchu, na kama unavyofahamu kwamba Zuchu ni msanii wake pale katika lebo WCB, lakini pia tunafahamu kabisa kwamba Diamond alikuwa karibu na Zari almost, ilikuwa kama ni one week, lakini baada ya hapo alivyorejea tu Tanzania, basi aliweza kukutana na akakutana na Zuchu, na mwisho wa siku tunaona jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa. Sasa basi ni kwamba inasemekana kwamba Zuchu pamoja na Diamond ni kama mahusiano yao yamekufa kutokana na jinsi ambavyo mambo yanaendelea, kwa sababu tunaona Tanasha Donna Oketch kuwa karibu na Omah Lay, tunaona ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kumsikitisha zaidi Diamond, lakini kingine ni kwamba kinamfanya Diamond aweze kujisikia vibaya, kwa sababu alitegemea pengine ilikuwa ni tricky, inasemekana ilikuwa ni tricky ya kumvuta Tanasha karibu na kuweza kuwa naye karibu na kuwa naye pamoja kwa muda kwa mara nyingine. Lakini sasa unakuta issue ni kwamba Diamond ni kwamba alikuwa kama anatishia, kwa sababu tunaona katika ukurasa wake wa Instagram tunaona kama ameweza kuposti picha akiwa katika huzuni, na wengi wanauliza kwamba imekuwa nini, imekuwaje Diamond au ameshaachana na Zuchu, mahusiano yake yeye pamoja na Zuchu yameishia wapi? Kumbe bwana, wakati Diamond akiwa anatishia au labda alikuwa na mahusiano kweli na Zuchu, ni wakati huo huo ambapo tunaona Tanasha Donna Oketch alikuwa na mahusiano na Omah Lay, au sio? Sasa tunaona mahusiano ya Omah Lay pamoja na Tanasha tumeona yako so strong, yani yako so strong, lakini pia tunaona hakuna ambaye anaweza kuyayumbisha, kwa sababu tunaona video kadhaa zikiwaonyesha wakiwa katika hoteli moja kule Malindi, lakini pia tunaona wakiwa wana have fun pamoja, wanaendesha boti pamoja na vitu kama hivyo. Sasa tunaambiwa kwamba Diamond ni kama amembwaga Zuchu kwa sababu unaona hii tricky inaonekana kufeli. Sasa anataka kutumia plani nyingine ili kuweza kuwa na Tanasha. Kwa nini inakuwa hivi? Ni kwamba Tanasha kwanza kabisa faida moja ya Tanasha kuwa na Diamond ni kwamba Tanasha ni mwanamuziki na waliwahi kufanya kazi pamoja, na tunaona ngoma ambayo waliwahi kufanya kazi waliofanya kazi pamoja, tunaona ngoma hiyo iliweza kumtambulisha Tanasha kama msanii ambaye ni upcoming artist, lakini pia ilimtambulisha kama ni bonge moja la msanii. Na tunaona hata kwenye majukwaa tunaona Tanasha amekuwa akiweza kuperform hiyo ngoma, lakini pia tunaona ni jinsi ambavyo Tanasha Donna Oketch anaipenda sana ngoma hiyo, na pia ilikuwa ni kama ni ngoma ya kufungia show, au sio? Sasa tunaona sasa hivi Tanasha yupo karibu na Omah Lay, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba mambo ni moto kwelikweli. Kwa hiyo Omah Lay sasa hivi ameweza kuchukua jiko, na nilikuwekea hapa taarifa mbalimbali, tunaona video kadha wa kadha nimekuwa nikikuwekea hapa zikimuonyesha Tanasha akiwa pamoja na Omah, na hata pia peji nyingine za udaku zimekuwa zikiripoti hivyo, au sio? Zimekuwa zikiripoti hivyo, na hakuna interview yote ambayo amefanyiwa Tanasha, lakini inawezekana kabisa Tanasha pamoja na Omah Lay wakawa katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa Diamond baada tu ya matukio kuonekana kwamba Tanasha pamoja na Omah wakiwa katika hoteli moja, tukaona aliweza kuposti picha katika ukurasa wake wa Instagram, na Babu Tale ambaye ni meneja wake alimuita single boy, au sio? Sasa wengi wanajiuliza kwamba kwa nini amemuita single boy, kwa nini Amefanya hivyo Babu Tale, lakini kutokana na jinsi ambavyo yeye mwenyewe Babu Tale alivyoweza kuandika hivyo, maana yake ni kwamba anamaanisha kwamba hana mahusiano na mtu yoyote. Sasa watu wanarudi nyuma wanauliza kwamba je, ile issue ya Zuchu imeishia wapi au ilikuwa ni uongo? Mbona mnatuchanganya hapo? Sasa Babu Tale ni mtu wa karibu wa Diamond, lakini ni kama mzee wake, lakini pia ni mtu ambaye anasimamia kazi zake, lakini pia anasimamia vitu vingi sana vya Diamond. Kwa hiyo yeye amemuita single boy. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatayo. Maoni yalikuwa ni mengi sana, zilikuwa ni comment zaidi ya 63 katika caption ya Babu Tale, ambapo aliweza kuandika single boy, na alipo comment watu wakaja wakauliza. Mwingine akaandika na wewe unajua kudisi chini chini, mwingine akasema single witch, mwingine akaandika sasa ndo umeongea nini lakini Tanzania, yani sasa umeongea nini? Mwingine akasema Babu Tale with a lot of children, kwamba single boy with a lot of children, manake yuko single lakini ana watoto wengi. Mwingine akaandika single who, mwingine akaandika single where, single what, single wapi, single nini. Mwingine akaandika kwamba wapi Simba huyo baba, mwingine single how, sio kweli. Mwingine akaandika utaelewa tu. Mwingine akasema okay, Babu Tale au sio? Aya, sasa mwingine akasema kwamba Babu Tale wewe Mido Simba, Babu Tale anatuambia kwamba Simba yuko single, sijui mnatoa wapi Zuchu nyie, au sio? Kwamba anamuita Mido Simba, mwambie kwamba bwana huyu Babu Tale anatuambia kwamba Diamond yuko single. Sasa bado tunajaribu kufuatilia kuona kwamba je, kweli Diamond yuko single? Na tunajua leo hii wameelekea kule Tanga kwa ajili ya mazishi ya baba yake Doni Fumbwe, ambapo tunaona timu nzima ya Wasafi iliweza kuelekea kule, Mose Iyobo, Babu Tale, Mbosso Khan, Mama Dangote, Uncle Shamte, Esma Khan, wengi walikuwepo kule Tanga kwa ajili ya msiba wa Doni Fumbwe aliyempoteza baba yake. Lakini sasa tunaona kwamba hata kaka yake Romy Jons, kaka yake Diamond Platnumz Romy Jons ameweza kuandika kwamba hivi ni kweli hizi taarifa mdogo wangu anaoa ni za kweli? Akaandika ni kweli nyiwa mdogo wangu anaoa au ni maneno ya watu tu? Kwa hiyo naye pia anauliza kwa hivi kweli mdogo wake anaoa? Kwa hiyo tunaona hizo tayari stories zishakufa kwamba anaoa, kwamba atamuoa Zuchu. Lakini pia Team Tanasha walijaribu kuweka caption wakaandika kwamba so what happened to his relationship with Zuchu, he is single, kwamba imetokea nini kwenye mahusiano yake yeye pamoja na Zuchu, sasa hivi yupo single. Wanauliza imekuwaje, au sio? Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo inawezekana kwa haya yanayoendelea, inawezekana kabisa Diamond yuko single kwa sababu Tanasha yuko na Oma. Kwa hiyo Diamond inawezekana akatumia effort nyingine kuweza kumnasa mtoto Tanasha Donna Oketch. Sina mengi ya kuzungumza, drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.